Katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Ufunuo, kilitabiri wachungaji na manabii wa uongo watakuwepo, na hasa miaka hii ndiyo miaka ambayo ule utabiri uliozungumziwa kwenye Ufunuo umeshaanza kutokea, na baadhi ya dalili zinasemekana zimeshaanza kuonekana. Moja ya dalili kubwa ambayo imeanza kuonekana ni manabii na wachungaji wa uongo. Nadhani utakuwa sio mara yako ya kwanza kusikia hili ninalolizungumza kuhusu manabii na wachungaji wa uongo. Hadi sasa hivi kwenye vijiwe mtaani imekuwa ndiyo stori inayozungumzwa. Wengine wamekosa imani na makanisa kwa sababu ya wachungaji wengi ambao wanatumia uchawi kuwatibia watu. Mwisho wa siku unakuwa umeingia kwenye dhambi bila ya kujua. Yupo mchungaji aliyewahi kujulikana kama kiboko ya wachawi hapa Tanzania, naye ilisemekana kuwa ni mchungaji anayetibia watu na kupona, lakini baadaye ilivyokuja kugundulika njama zake na njia zake, watu walibaki macho wazi. Waliotoa hela zao walibaki na maumivu kwa yale ambayo alikuwa anayafanya mchungaji kiboko ya wachawi, kwa kuwasema nimemisi 500,000 zenu. Karibu. Leo nipo na simulizi inayomuhusu mchungaji ambaye alikuwa anawadanganya kondoo wa Mungu kwa kuwaombea kila siku na kuwaponya, lakini kumbe amejificha kwenye uchawi mkubwa ambao ulikuwa unawapoteza watu wale. Mkoa wa Mbeya ni mkoa maarufu unaojulikana kwa makanisa mengi. Katika mkoa huo kulikuwa na kijana mmoja jina lake aliitwa Oscar Mwakabungu. Sio kitu cha kushangaza ukifika mkoani Mbeya kuona mtu amefanya nyumba yake ni kanisa, kwa sababu ya pale kuna watu wengi wanaoamini katika imani ya dini ya Kikristo. Warokole wamejaa kule Mbeya. Sasa katikati yao wapo wanaofanya kwa kumjua Mungu na kumcha. Na huyo Oscar Mwakabungu ni mjukuu wa mzee Alto Mwakabungu ambaye anasifika kwa kazi yake na historia yake ya uganga pale wilayani Kyela. Oscar Mwakabungu kiufupi, familia yao ilikuwa ni familia ya kiganga, hivyo walikuwa wanalisishana. Babu yake alimpenda Oscar Mwakabungu, hivyo akataka kumlisisha Oscar vilago vyake naye awe mganga kama yeye, lakini Oscar afurizia, hivyo akaamua kufunga safari kuja Mbeya mjini kuja kutafuta maisha na kuishi huku peke yake bila ya kujihusisha na masuala ya uganga. Akiwa na miaka 25, Oscar Mwakabungu akatoka kutoka kijijini kwao hadi jijini Mbeya akiwa ameenda kwenye eneo linaitwa Isengo. Alipofika pale, kitu kilichowashangaza ndugu zake wa kijijini walivyopata stori ya Oscar Mwakabungu, baada ya wiki moja tu, Oscar Mwakabungu alikuwa amefungua kanisa kubwa, na kanisa hilo lilikuwa ni kanisa lililopo pale Isengo, kanisa lililozungukwa na mabati. Licha ya kuwa miundombinu yake ilikuwa ni mbaya, lakini kitu cha kushangaza pia, haikuchukua muda mrefu kwa Oscar Mwakabungu kujaza watu wengi kwenye kanisa lake, na hii ni kutokana na pale kanisani walikuwa wanapata miujiza mingi ya ajabu. Wale ambao walikuwa hawawezi kutembea walitembea, wale ambao walikuwa wanaumwa magonjwa makubwa walipona, wale ambao walikuwa wanaumwa vichwa kwa muda mrefu nao walipona, wale wenye kipato kidogo nao walipata kipato kikubwa, biashara zao zilizofeli nao biashara zilienda. Watu wakajaa kwelikweli kwenye kanisa la Oscar Mwakabungu pale Isengo, na watu walikuwa ni waumini wa kila siku. Oscar Mwakabungu akaongeza siku za kwenda kanisani, ikawa Jumapili, Jumatano, Alhamisi. Hizo ndizo siku ambazo watu walikuwa wanaenda kwenye kanisa la Oscar Mwakabungu. Lakini pia siku zilivyozidi kwenda na hitaji ya watu lilikuwa makubwa, akaanza kufanya mihadhara ya kutoka kwenda kwenye mihadhara sehemu tofauti tofauti, ikiwemo Mwambene, Iwambi, Mbalizi. Kote alienda kwa ajili ya kuhubiri. Watu wakamjua Mbeya mjini kwa sababu ya kazi yake kubwa ya Mungu. Kwa hiyo kilichomtambulisha Oscar pale Mbeya mjini kwa watu ni kazi yake aliyokuwa anaifanya, kazi ya mwili. Lakini watu wa kijijini kwao walikuwa wameshaanza kupata mashaka ya hiyo miujiza anayoifanya Oscar Mwakabungu, kwani wanajua historia na chimbuko la Oscar Mwakabungu kuwa familia yao ni familia ya kiganga.
Inawezekana akawa anatumia uganga kufanya hivyo, lakini wapo ambao wengine walitoka kijijini kwao kwenda kwenye kanisa la Oscar Mwakabungu ili watibiwe. Inasikitisha kitu ambacho Oscar Mwakabungu alikuwa anakifanya akiwa nyumbani kwake.
Huku mjini Oscar Mwakabungu alikuwa ameshaanza maisha yake mapya na familia, akiwa na mke na watoto wawili. Hapo ilikuwa ishapita zaidi ya miaka 5 akiwa anaifanya kazi hiyo. Siku moja mke wake akati yamelala na mumewe usiku, kitu ambacho kilimshtua mke wa Oscar Mwakabungu, Aileen, ambaye alikuwa na watoto wawili aliozaa nao mchungaji Mwakabungu. Siku hiyo aliamka mida ya saa 8 usiku, na alivyoamka kuangalia upande wa pembeni ambao analala mume wake hakumuona. Akajua labda mume wake ameenda chooni, hivyo akatoka kwenda na yeye chooni. Choo chao kilikuwa ni choo cha nje, lakini cha kustaajabisha, wakati anatoka nje, ana kwa ana anakutana na mumewe amevalia nguo nyeupe, anafanya vitu vya ajabu, yupo na kikundi cha watu watatu. Aileen alishtuka akazimia. Oscar Mwakabungu akamchukua Aileen akamrudisha ndani. Alipomrudisha ndani, walimpepea mpaka akaamka, na wale wengine wakaondoka, akabaki yeye mwenyewe Oscar Mwakabungu na mke wake. Mkewe akamuuliza maswali, mbona unanishtua? Mimi nakufahamu kama mtumishi wa Mungu na nimeolewa na wewe na familia yangu imekuchagua wewe kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, kumbe nawe ni mchawi. Oscar Mwakabungu akuongea kwa muda mrefu, akamwambia neno moja, kama utavujisha chochote kinachoendelea humu ndani basi nitakuua, kwa sababu hata hivyo nimekuacha muda mrefu bila ya kukutoa kafara kwa sababu nakupenda. Ninachotaka ukijue ni kuhusu hichi ninachokifanya ndicho kinachotuleta hapa. Tunaishi vizuri, tunakula vizuri, tunatembelea magari mazuri, tuna maisha mazuri tofauti na wengine. Watoto wanasoma kwa sababu ya hichi ninachokifanya, na yule ambaye amezaliwa wa kwanza inabidi afe kwa ajili ya mwenzie, kwa sababu yeye ndiye nyota yetu. Pia akamwambia kuhusu kafara anayotaka kuifanya. Mkewe Oscar Mwakabungu akabaki na mawazo na stresi, huku akiwa anaogopa. Ilibidi akae kimya. Kesho yake asubuhi, mkewe Oscar Mwakabungu akawa na maswali mengi ya kujiuliza. Akatamani amtafute mchungaji mwingine amwelezee, lakini swali ni je, naye atakuwa ni mchungaji au naye ni kama mchungaji Mwakabungu? Inawezekana naye akawa anautumia uchawi. Kimbilio lake likawa ni Mungu tu, kumwomba Mungu mtoto wake asitolewe kafara. Basi siku moja mkewe Oscar Mwakabungu akaanzisha safari, akataka kuondoka kwenda nyumbani kwao pamoja na watoto wake. Mwakabungu akamwambia, leo ndiyo siku ya kafara.
Na hiyo siku ni kweli, jioni mtoto wao wa kwanza alifariki. Ikawa ni huzuni kwenye familia ya Mwakabungu na kanisa lake, kwa sababu amempoteza mtoto wa kwanza.
Maisha ya ndani ya Oscar Mwakabungu yalikuwa yanamtesa mke wake bila watu kujua. Akiingia kanisani inabidi atabasamu bila ya kuwaambia watu yale yanayoendelea kwenye nyumba yake, huku akiwa tayari ameshajua kuwa hawa wanapumbazwa na uchawi wa Oscar Mwakabungu.
Uchawi wa mchungaji Mwakabungu ukawa tena sio siri kwa mke wake, kwa sababu tayari ameshajua kila kitu. Hivyo usiku kwenye ibada za wachawi wenzake ambazo zilikuwa zinafanyika mule mule ndani kwa miaka mingi bila ya mkewe kujua, akaanza kuzifanya huku mke wake anajua na anamwalika ili aanze kujifunza kidogo kidogo uchawi. Naye Aileen alikuwa hana nguvu ya kusema wala kukataa, hivyo akawa anakubali kile anachomwambia mume wake. Naye akaanza kujifunza mambo ya kichawi wanayoyafanya kwenye ibada zao pale nyumbani kwake, ili naye apate kubakisha uhai wake, kwa sababu tayari ameshaona roho ya Oscar Mwakabungu ni roho mbaya. Kama ameweza kumuua mwanaye wa kumzaa yeye mke tu, kwa nini ashindwe kumuua? Basi siku moja mkewe Oscar Mwakabungu akaamua kufanya maamuzi ya kutoka na kwenda huko Tukuyu kumtafuta mganga atayemsaidia ili atokane na hilo, kwa sababu alikosa imani na wachungaji wengine.
Akaona akienda kuwaambia inawezekana ikawa ni timu ya Oscar Mwakabungu ile ile, kwa sababu baadhi ya wachungaji maarufu pia walikuwa wanafanya ibada pamoja na Oscar Mwakabungu kwenye nyumba yake. Hivyo naye aligundua wachungaji wengi pale Mbeya ni wachawi, hivyo naye akaenda kwa mganga ili ajitetee. Basi kufika kule Tukuyu akakutana na mshikaji mwingine ambaye jina lake sasa lilishtua kidogo, eti naye anaitwa Laulian Mwakabungu. Je, huyu ni wale wale wakina Mwakabungu ameamua kufanya kazi ya uganga na sio kwa kudanganya watu kwa kujifanya mchungaji, au ni Oscar Mwakabungu? Inawezekana tu jina limekuwa limefanana, lakini wana ukoo tofauti. Haiwezekani. Tunakumbuka Oscar Mwakabungu ilibidi alisishwe kazi ya uganga na babu yake alipotoroka. Kuna mwingine alilisi, ndio huyu Laulian Mwakabungu. Sasa anakwenda kupeleka asili nyumbani. Nini ambacho Oscar Mwakabungu anakifanya? Je, atasaidiwa au hatosaidiwa? Mwendelezo wa simulizi hii utakuja hapa hapa katika chaneli yetu hii pendwa. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa uhakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. Asante, karibu sana. Mimi ni G Venga hapa, mwandaaji na msimuliaji wako. Napatikana kwa namba 0755049617.